Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Kesi ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino inaendelea katika mahakama ya Milimani baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Kiongozi wa mashtaka anaomba muda zaidi kumchunguza kuhusiana na kuitisha mkutano usio halali. Mbunge huyo ambaye alitiwa mbaroni siku ya Jumanne usiku amekuwa akizuiliwa na polisi mahali pasipojulikana hadi leo asubuhi ambapo familia yake ilimpata katika kituo cha polisi cha Kanguru katika kaunti ya Kirinyaga. Na kama mwandishi wetu wa habari Chris Thairu anavyotuarifu, aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga pamoja na wasaidizi wake wawili bado hawajulikani walipo baada ya kutiwa mbaroni na polisi siku ya Jumanne.
Siku ya Alhamisi asubuhi, kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Wanguru, kaunti ya Kirinyaga.
Hapana. No, pelekeni Babu kotini. Mpelekeni kotini.
Kisa na maana, familia na wafuasi wa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye alitiwa mbaroni siku ya Jumanne katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakitaka kumwona au kuachiliwa kwake. Tangu kushikwa kwake, familia yake haijajua mahali ambapo alikuwa akizuiliwa hadi asubuhi ya leo ambapo bibi yake aliweza kumuona tu.
We came and asked for him. They were asking, oh, what are you talking about? Babu Owino is not here, blah, blah. But we thank God for the favor, for his favor, because his suitcase, I saw his suitcase and I said that he is indeed here because that is his suitcase. So that is when they said, oh, okay, oops. And they had to agree that he is indeed there.
Ilibidi polisi kumtoa Babu Owino ndani ya jela hiyo na kumfululiza moja kwa moja hadi jijini Nairobi katika makao makuu ya polisi Nairobi area.
Orders are coming from above. No police officer here is able to make a singular decision on what to do with Babu Owino. And then we are saying the only thing that you can do with Babu Owino is either you release him or you present him before a court of competent jurisdiction.
Kwa muda mchache baadaye alitolewa na kufikishwa katika mahakama ya Milimani. Babu anashtakiwa kwa kuitisha mkutano wa siasa bila kibali. Mrengo wa Azimio umeshtumu hatua ya kumtia mbaroni mbunge Babu Owino kwa zaidi ya saa 24 kinyume cha sheria.
If the police have a case against somebody, why don't you summon them? Or simply arrest them in a civil manner, take them to the police station, book them, prepare the charge sheet, produce them in court.
Wakati huo huo, familia aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga imejitokeza na kutaka polisi kumwachilia pamoja na wasaidizi wake wanne baada ya kuwatia mbaroni siku ya Jumanne, wakishikilia kuwa Njenga angekuwa na hatia basi angekuwa amefikishwa mahakamani.
Ni mbaya sana watu kukutwa ndani ya nyumba na kushikwa na kupigwa na bila makosa yoyote.
Yeye alichapachapa kwa sababu alikuwa anauliza kwani iko simu iko wapi? Simu imeenda wapi?
Wakati huo huo, mahakama ya Mombasa imeagiza mbunge wa Kilifi Ken Chonga pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire waliokamatwa jana kwenye eneo la Mtwapa kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa hadi kesho asubuhi. Wengine ambao pia mahakama hiyo imeagiza kuzuiliwa ni msaidizi wa Chonga Victor Katana pamoja na Patrick Chiro ambaye ni mfanyakazi katika ofisi ya seneta wa kaunti hiyo Stewart Madzayo. Hakimu mkuu Martha Mutuku aliagiza wazuiliwe hadi kesho ambapo mahakama itaamua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Wanne hao wameshtakiwa kwa kosa la kukusanyika na kuandamana kinyume cha sheria. Chris.
Na hali ya utulivu ilishuhudiwa katikati ya jiji la Nairobi siku ya pili.